Yawa. Na niliona message yenye nilipeana kwa Matiang'i last time ilifika na ilifika vizuri. Last time niliongea na nikauliza kama Matiang'i atakuwa kwa debe 2027. Na venye nilikuwa naangalia venye wanasiasa wanaongea, nikaona Matiang'i amejibu hiyo message yangu, akasema yeye atakuwa kwa debe yeye pia. So Matiang'i, uko sawa. Vijana kama wamesema uko sawa, mi Matiang'i mi pia naona uko sawa, kwa sababu tunataka kiongozi ambaye huwa anaongeanga na anafanya matendo, si mwenye anaongea na anatenga. Tumeona venye Matiang'i mwanzo mwanzo hapo Matiang'i alikuwa anaona hii serikali ya Ruto itakuwa ni serikali chafu kabisa, na ndo kitu moja ilifanya alitoroka na akaenda ng'ambo. Watu wanasema ati alikuwa muoga, hakuwa muoga. Hata ukiona moto inaungua na uko kwa nyumba, hata kama nyumba ni yako, si utatoka nje? Na Matiang'i ni Mkenya, na hivyo ndio venye alifanya, alitoroka akaenda ng'ambo. Sasa ameona Kenya bado kuna chemka, lakini moto imeenda chini, kumetulia tulia, ndo sasa amerudi Kenya. Kwa hivyo tunakungojea kwa debe, we pia ukuwe miongoni mwa viongozi ambao watatupeleka Canaan. Lakini mi kenye naona usikae mbele katika uongozi wa president, usikae mbele, unaweza kuwa deputy, ukuwe nyuma ya Watermelon. Watermelon ni Kalonzo Musyoka, kwa sababu ukikaa mbele kuna tumakosa ndogo ndogo hata watafichua, wafungue file na utakamatwa na utawekwa ndani, na ukiwekwa ndani utakosa mtu wa kutupeleka Canaan. Canaan ni uongozi bora ambayo itakuwa 2027 ikiendeleanga na hivyo. Alafu sasa hapo nimemaliza, nataka kuingia kwa Riggy G, Rigathi Gachagua. So Gachagua, wewe ulikuwa impeached kwa sababu ya ukabila, na hapa Kenya kuna ujinga ingine imeanza tena. Unapata mwanaume anakuwa impeached na after amepeana pesa kidogo, watu wameweka kwa mifuko, analetwa tena mbele ya meza apiganie kiti cha urais. Hiyo hatutakubali. Na in case nione Gachagua ameform party yake yenye anasema ataform, mi pia nita change mind yangu na mi pia nitamobilize watu na tufuate njia ingine.
Njia gani?
Hatutafuata Ruto. Hiyo formation plan C mimi ndo niko nayo, mimi ndo plan C na plan yangu ije ifail, mimi ndo takuwa plan C.
Na George Natembeya.
So Gachagua, maneno ya kuwa kwa debe 2027 hatutaki kukuona hapo. Makosa yako ya kwanza, wakati ambapo vijana walikuwa na abductiwa wanauliwa, we mwenyewe ulisema unajua wenye wamesimamia abduction ya watoto wetu, watoto wa wamama, na ukatupointia pale town mkiwa na Martha Karua, ukasema unajua gorofa ya wale ya hao watu ambao wanajua wenye wana abduct watoto wa watu. Na kazi ya kiongozi Kenya si kuua wananchi waliomsaidia, ni kuongoza wananchi waliomsaidia kwa maendeleo, kwa maombi na kuwafanyia mazuri. So Gachagua, 2027 hatutaki kukuona kwa debe hiyo, tunataka Watermelon na Matiang'i na wengine. Unajua hii Kenya tumeongozwa sana na kabila moja. Sasa tunataka kuona ile kabila ingine iko na nguvu gani yenye hii kabila yenye tumezoea imezoea kufanya. So tunataka new ideas kutoka kwa kabila ingine, na hiyo kabila ingine ni Watermelon. So nyinyi kabila wengine mkuje nyuma ya Watermelon hivyo hivyo, yeye akiwa mbele, ili mumpe chance uone pia kuna nguvu gani ya katika uongozi. Huenda akaleta new ideas yenye hatujaiona hii Kenya, akaleta maendeleo yenye viongozi wengine hawajaifikiria.
Ni ule.
Kwa hivyo Wakenya tu reject Rigathi Gachagua kama venye watu wali reject finance bill. Hatutatibu kidonda kwa kuongeza kidonda. Kidonda ni Kasongo Kaongo na Gachagua. So kama mnatoa Gachagua alafu tena mnamrudisha hiyo sasa, hata mimi nikiona wananchi wanasema 10 bila break, nitashindwa sasa Kuwapatia mawaidha, kwa sababu hatutatibu kidonda kwa kuongeza kidonda ingine.
Sasa kwa meri ni
Kasongo alikuwa kidonda na Gachagua pia alikuwa kidonda. So Gachagua atolewe huko ili kidonda iendelee kupona, na kidonda itatibiwa na Mr.
Nini naenda? Tangojea, tangojea.
Watermelon ambaye ndiye Kalonzo Musyoka.
Wewe
Asanteni.
sifikirie hapa ni nyumba yako.